Mwanamke mmoja kutoka Florida huko nchini Marekani anashutumiwa kwa kumuua mpenzi wake kwa kumfungia ndani ya sanduku la safari na kumfanya akose hewa hadi kufa. Hata hivyo, licha ya ushahidi wa video kupatikana, bado mwanamke huyo amekataa kukiri kosa hilo. Inaelezwa Sarah Boone alikamatwa mwaka 2020 baada ya kuhusika na kifo cha mpenzi wake huyo aliyefahamika kwa jina la George Torres, na Jumatatu Oktoba 7 mwaka huu, kesi yake iliposikilizwa tena, aripotiwa kukataa ombi la waendesha mashtaka na kukiri kosa, ambapo angepokea kifungo cha miaka 15 jela kwa kukiri kosa la kuua bila kukusudia. Sarah alidai kuwa walikuwa wakicheza mchezo wa kujificha na kutafutana huku wakiwa wamelewa, na alidai kwamba alipatwa na usingizi baada ya kumfungia George ndani ya sanduku, na alipoamka asubuhi ndipo alikuta mpenzi wake amefariki dunia. Katika kesi hiyo, video iliyopatikana kwenye simu ya Sarah iliyosambaa mitandaoni ilionyesha mazungumzo yao kabla ya kifo cha George, ambapo Sarah anaonekana akicheka na kumkejeli George wakati akimwambia hawezi kupumua. Imeripotiwa kuwa kesi hiyo tayari imeahirishwa mara 16 kutokana na sababu mbalimbali za kisheria. Sarah pia amekuwa na changamoto za kutafuta wanasheria, huku tabia yake ikielezwa kuchangia matatizo hayo. Sarah anakabiliwa na hukumu ya miaka 22 hadi maisha gerezani ikiwa atakabiliwa na hatia kama ilivyoelezwa. Hadi sasa amekataa kukiri kosa na kuamua kesi hiyo itawasilishwa tena mahakamani. Hizi ni ripoti kimataifa na mimi ni Steve TZA. Subscribe YouTube ya Millard Ayo kwa kupata taarifa nyingine zaidi.